Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kubarikiwa. Haleluya. Naye amekuja na hiyo point ama hiyo kanuni. Haleluya. Ukitaka kubarikiwa ufanye nini? Haleluya. Kuna hizo kanuni ndio tumeambiwa. Haleluya. Sasa unajua Wakristo wengi tunakosea. Hatufuati kanuni. Haleluya. Hatufuati kanuni za Mungu. Haleluya. Tunataka tu kubarikiwa, lakini hatutaki kufanya yale ambayo Mungu anasema ili upate kubarikiwa. Haleluya. Wacha tu nitawapa mfano tu kidogo ili upate kuelewa, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa mfano wewe uko na baba yako na ndugu yako. Haleluya. Uko na baba yako na ndugu yako. Haleluya. Kuwe kuko na njaa kali. Haleluya. Lakini baba yenu shamba lake liwe liko Mtsengo. Haleluya. Amelima kule, shamba liko na ndizi, liko na machungwa, liko na kila kitu. Haleluya. Aje hapo nyumbani awakute watoto wake wako na njaa. Haleluya. Akwambie ya kwamba, amwambie nyinyi watoto wake, najua mko na njaa watoto wangu, na mimi sitaki muwe na njaa. Haleluya. Kwa hivyo tembeeni na miguu mpaka kule Mtsengo, kuna shamba kule. Haleluya. Kuna matunda, mtunde mje mkule. Haleluya. Mwenzako aende, atoke hapo aende akatunde. Haleluya. Aje akule. Haleluya. Wewe unasubiria. Haleluya. Ndiyo ya Wakristo wa siku hizi. Tumeambiwa hapo katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 unasema ya kwamba tumjaribu kwa matoleo, basi tuone kwamba hata tubariki. Haleluya. Sasa mwenzako amekuja hapa, amemtolea Mungu, amebarikiwa. Haleluya. Wewe unasema ya kwamba mimi ninaomba Mungu kila siku, unaomba, unasema ninafunga na kuomba Mungu, mimi nibariki, Mungu mimi nibariki, nataka Bwana nibariki, nataka Bwana nibariki. Kila siku unasema unataka ubarikiwe. Haleluya. Lakini umeambiwa ukitaka kubarikiwa ni ufanye hivi. Haleluya. Ni utoe ili ubarikiwe. Haleluya. Sema kuanzia leo nitatoa ili nibarikiwe. Maana neno la Mungu linasema mkono unaotoa ndio unaopokea. Haleluya. Wangapi wanataka kupokea? Haleluya. Basi ni utoe. Haleluya. Hakuna siri, hiyo ndio siri. Haleluya. Hiyo ndio siri ya kubarikiwa, ni utoe ili ubarikiwe. Haleluya. Maana Mungu mwenyewe ndiye ameongea kwamba ukitoa utabarikiwa. Haleluya. Sasa wewe hutaki kutoa, unasema ninaomba Mungu kila siku, ninaomba, ninaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Utabarikiwa vipi na hutaki kufanya yale ambayo amekuamurisha ufanye ili ukapate kuona hizo baraka? Haleluya. Kwa hivyo kwa Mungu ni neno zuri sana ya kwamba tusibaki hivi tulivyo. Haleluya. Tubadilike, tusiangalie wale mataifa. Wale mataifa wengine wameingia kwa vyama sijui vya devil worship sijui nini, lakini wanatoa ndio wapate ule utajiri. Haleluya. Lakini Wakristo huko, ukija kwa Wakristo wanasema Yesu alimaliza yote pale msalabani, hata haina haja ya kutoa. Haleluya. Alichukua magonjwa yetu. Kama alichukua magonjwa yetu, mbona unashikwa na ugonjwa? Haleluya. Sasa ni mtu wa Mungu, ujue hizo kanuni. Haleluya. Kama uko na jambo lolote, uko na shida yoyote, nenda katika hilo Biblia, kuna hiyo kanuni. Bwana anasema nini kuhusu ugonjwa wangu? Nifanye nini ili nipate kupona? Haleluya. Angalia katika hilo Biblia, Bwana amesema nini. Haleluya. Kwa hivyo ni tujue hili neno la Mungu ili tukapate kutoka katika zile shida. Haleluya. Haleluya. Wangapi watabadilika? Haleluya. Huo unatoa. Wengine wanasema bemino sina, naweza mboze lakini sina. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba yule mwanamke alikuwa na kahela kamoja tu na akakatoa kote. Haleluya. Na tunaambiwa akabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo usiseme ya kwamba mimi niko na shilingi 5 tu, sasa mimi kumtolea Mungu shilingi 5. Haleluya.
Lakini usiseme shilingi 5 basi ukachukue shilingi 5 ulete shilingi 5. Haleluya. Kwa sababu umeambiwa hata kidogo kinachukuliwa. Uache zile nyingi utoe hiyo shilingi 5. Haleluya. Utakuwa umechukua laana. Haleluya. Ni neno zuri sana na nampenda huyu mtumishi John Yongo kwa sababu ni mtu wa kupenda kutoa. Haleluya. Amenishinda kabisa. Haleluya. Anatoa sana. Haleluya. Mpaka mimi napenda vile ambavyo jinsi anatoa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Bwana kubariki na kuzidishie na moyo huo huo ili uzidi kufanikiwa zaidi. Haleluya. Tumepata kuona alianza kidogo biashara yake, sasa hii inazidi kuendelea, inainuka inainuka. Haleluya. Na kwa sababu anafuata zile kanuni. Haleluya. Na anawaheshimu wale ambao wako mbele zake. Haleluya. Pia wewe ukigeuka leo ukitenda zile kanuni za Mungu, pia wewe utabarikiwa, watu wa Mungu. Haleluya.